Kwingineko ni kwamba matayarisho ya uchaguzi wa vijana katika chama cha UDA tawi la Taita Taveta yanaendelea huku chama hicho kikifanya mkutano wa faragha mjini Voi kuwarai vijana wanaogombea nyadhifa mbalimbali kuwa na uwiano utakaosaidia kuchagua viongozi watakaoleta mabadiliko. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa sita mwaka huu. Kesi Mio alihudhuria mkutano huo na anaarifu zaidi.
Naam, niko katika hoteli hii ya Augustine George hii leo ambapo chama cha UDA tawi la Taita Taveta chini ya idara ya vijana wameweza kukutana tu hapa kuweza kuweka mikakati na matayarisho kabambe ya uchaguzi wa chama hicho. Hii ni baada ya lalama kuweza kuibuka wa vijana ndani ya kaunti hii kuweza kupata fursa na nafasi ya uongozi ndani ya chama hicho, na pia vijana hawa wamezidi kutoa tu ile rai kwamba wanataka pia kupewa nafasi katika nafasi tofauti katika serikali ambayo iko mamlakani chini ya chama cha UDA. Hizi hapa tu baadhi za hisia ambazo ziliweza kuibuka kwenye mkutano huo.
Vijana hawa wamejitolea kufanya kazi na sisi pamoja na rais, kwa sababu rais amekuwa akihimiza ya kwamba vijana ndio watakuwa mstari wa mbele kwa kila jambo, na sisi tunamuunga rais wetu mkono, na wao pia wamekubali kumuunga rais mkono. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nami naomba vijana msije mkarudi nyuma tena, muendelee katika hali ya kujisajilisha wengine kwa chama chetu.
Kwa hivyo sisi tumekuja ili tuweze kuweka structure ambayo itatusaidia kutembea mashinani, itaweza kutusaidia tutembee kwa wazee, vijana wenzetu, kina mama, tuweze kuhakikisha kwamba serikali inaweza kuona juhudi zetu katika kuhakikisha kwamba umoja wa jamii unakuwa ni jambo ambayo ni muhimu kwetu sisi pia vijana. Sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba kufikia tarehe 22 mwezi wa sita tuweze kupiga kura, tuweze kuwaweka viongozi ambao wanatuwakilisha katika nyadhifa mbalimbali ya chama ya UDA.
Chama kimetangaza uchaguzi na uchaguzi utakuwa katika mashinani kutoka polling station pale ambapo tunapigia kura kuja kwa ward kwenda kwa sub county, tukichagua viongozi wetu 20 20. Wengine watakuwa delegates, kwa hivyo wataendelea katika kupanda ngazi mpaka tupate viongozi kutoka kwa county. Na sisi kama kina mama basi hatutaki kuacha watoto wetu nyuma, na tumefurahishwa sana na muungano huu wa vijana, manake tumewahimiza kabisa wao pia wawanie nafasi katika uchaguzi wa chama, manake wao pia chama kinawategemea sana katika siku za ujao.
Ndio hisia kabambe ambazo zimeweza kutolewa ndani ya chama hiki na washikadau tofauti kwa umuhimu wa ushikamano ndani ya chama cha UDA tawi la Taita Taveta kuhakikisha kwamba tu basi uchaguzi huu na uwezekano wa kuweza kushirikisha vijana basi utaweza kusaidia chama hiki kuweza kujiendeleza sio tu hapa ndani ya kaunti hii ila eneo la Pwani. Nikiripoti runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni K Simiyu.